Kisa cha kweli cha kutisha na kusisimua cha wachawi waliokuwa wanakula nyama za watu na kupeleka roho zao kuzimu. Ilikuwa asubuhi saa 1, mlango uligongwa nyumbani kwa Mzee Nhomo, lakini hodi hiyo Mzee Nhomo hakuweza kuisikia kwa sababu alikuwa bado amelala na usingizi mzito ukiwa bado umeganda. Hodi hiyo aliisikia mkewe, ambako naye aliposikia mlango ukigongwa alimwamsha mumewe Mzee Nhomo, na hapo Mzee Nhomo akakurupuka kutoka usingizini. "Kuna mtu anagonga mlango, nenda kamsikilize," alisema mke wa Mzee Nhomo. "Ah, ni nani tena huyo ananisumbua asubuhi yote hii? Ah," alihoji Mzee Nhomo huku akionekana kukerwa na kitendo cha kugongewa mlango asubuhi. Lakini yote kwa yote aliamka akaenda kufungua mlango, ambako alikutana uso kwa uso na Mzee Malekela, mjumbe wa nyumba 10 kijijini hapo. Mzee huyo hakuwa peke yake, bali aliambatana na mzee ambaye alionekana mgeni machoni mwa Mzee Nhomo. "Habari za asubuhi ndugu zanguni," alisema Mzee Nhomo huku akiwapa mkono wazee hao waliodamkia nyumbani kwake. "Salama tu. Ah, samani kwa kukatisha usingizi wako bwana Mzee Nhomo. Ila siku zote wahenga walisema mguu uliotoka sio sawa na ule uliokaa sehemu moja," alisema Mzee Malekela huku akitabasamu. Mzee Nhomo aliposikia maneno hayo alicheka kidogo, kisha akajibu, "Ni kweli kabisa, na kwa maana hiyo basi ngoja nitoe vigoda ili tukae tuzungumze vizuri, maana ujio wenu huu huenda ukawa na kitu." Alivyomaliza kusema hivyo, Mzee Nhomo aliingia ndani. Punde si punde akatoka nje na vigoda vitatu. Kigoda kimoja alimpa yule mgeni ambaye hakumtambua, kigoda kingine akampa Mzee Malekela, na kigoda kingine akakalia yeye mwenyewe. "Ehe, leteni maneno sasa," punde aliongeza kusema Mzee Nhomo baada ya kuhakikisha wote tayari wameketi. Mzee Malekela jambo la kwanza alilolifanya alimtambulisha mgeni huyo ambaye aliambatana naye, kisha akaingia kwenye swala la msingi lililowaleta. Swala lenyewe ni kutaka kumwoa binti wa Mzee Nhomo, mrembo Chaudele, binti aliyejaliwa uzuri kuliko hata jina lenyewe. Kutokana na uzuri aliyokuwa nao Chaudele, ilimfanya kupendwa na vijana wengi katika kijiji cha Ndaulaike. Lakini licha ya Chaudele kupendwa, ila bado alionyesha ugumu kuwakubalia wanaume wa kijijini hapo. Kila kijana aliyejigonga kwake alimtolea nje. Wengine walidiriki kabisa kuwatumia marafiki zake ili wamshawishi Chaudele, ila bado Chaudele alibaki na msimamo wake. Hatimaye asubuhi ya siku hiyo anajitokeza mgeni, analeta barua kama kishika uchumba kwa Mzee Nhomo ili binti yake aolewe. "Siku zote mzee mwenzangu, ukiona jogoo anawika basi ujue muda wowote anafaa kuwa anamtetea," alisema Mzee Malekela akimwamsha Mzee Nhomo. Una maana gani Malekela?" aliuliza Mzee Nhomo kwa taharuki, akionekana kutolewa msamiati wa mzee mwenzake. Malekela aliangua kicheko kidogo, kisha akachomoa bahasha kwenye mfuko wa koti lake na kumkabidhi mzee huyo. Baada ya Mzee Nhomo kupokea bahasha hiyo, Malekela aliongeza kusema, "Mzee mwenzangu, sisi tumekuja kwako kutaka mke. Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu ni Mzee Bidobido, ni mdogo wake Mzee J ambaye ndiye mwenye kijana anayetaka kumoa binti yako. Nadhani utajiuliza kwa nini hajaja mwenyewe Mzee J. Ni kwamba Mzee J amesafiri kidogo, hivyo akamwomba mdogo wake amsimamie nafasi yake akishirikiana na mimi, ndiyo maana tumekuja sasa," alisema Mzee Malekela. Wakati huo wote Mzee Nhomo alikaa kimya akimsikiliza kwa umakini. Mara baada ya Mzee Malekela kuhitimisha maelezo yake, Mzee Nhomo naye alisema akianza kwa kushusha pumzi ndefu. Asanteni kwa ujio wenu. Nafikiri muoaji ni yule kijana Chitemo, hakuna mwingine, si ndio? Ndo huyo huyo, alijibu mzee Malekela kwa bashasha. Sawa, mnaweza kwenda. Wiki ijayo njooni mchukue majibu yenu, aliongeza kusema mzee Nhomo. Na hapo mazungumzo yakawa yamefikia tamati. Walipeana mikono na kisha mmoja kushika 50 zake. Mzee Nhomo alirudi ndani. Alipofika chumbani alicheka kidogo, alafu akasema, unajua mke wangu, duniani kila siku vituko haviishi. Ah, kwa nini unasema hivyo mume wangu? Alihoji Bi Samweza, mkewe mzee Nhomo. Nhomo alikaa kimya kidogo, kisha akajibu, nimepewa kishika uchumba cha Chaudele kutoka kwa mzee Jei, eti kijana wake anamtaka Chaudele. Bi Samweza aliposikia maneno hayo alistuka, kisha akahoji, Chitemo amoe Chaudele? Ah, hapana, hilo ni jambo lisilowezekana hata kidogo. Kwanza nasikia mtu mwenyewe jogoo hapandi mtungi. Sio rahisi kabisa mume wangu kijana huyu amuoe binti yetu. Mama Chaudele, punguza maneno bwana, kumekucha, watoto tayari wameamka. Mzee Nhomo alimwambia mkewe baada ya kuona tayari Bi Samweza kachafukwa. Yote shauri ya kusikia kuwa Chitemo anamtaka binti yake. Lakini licha ya mzee huyo kutaka mkewe apunguze lugha, ila bado Bi Samweza aliendelea kuongea. Na mwisho wa yote mzee Nhomo aliongeza kusema, Mama Chaudele, mimi sioni haja ya wewe kuongea sana. Barua hii imeletwa, pesa hizi kama kishika uchumba, sisi tunakula na mwanetu haolewi, alafu tuone watatufanya nini. Sisi ni wazee wa hichi kijiji kitambo sana, hawatuwezi kwa chochote. Chaudele sio wa kuolewa kijijini bwana. Huyu binti wa kuolewa mjini tu, tena na mwanaume mwenye pesa na magari. Ebo. Ah, hayo ndiyo maneno mume wangu, alikazia Bi Samweza, na wote wakatabasamu. Wakati huo upande wa pili alionekana kijana Chitemo akielekea shambani. Akiwa njiani, ghafla akaguswa bega. Haraka akageuka akamuona Pili. Pili aliangua kicheko kisha akasema, Chitemo, mwanaume mzima unaogopa hivi? Ah. Chitemo hakujibu, alikaa kimya huku akimkodolea macho. Pili alishangaa na kuuliza, mbona kuninunia hivyo? Kabla hajapata jibu, Chitemo alifungua kinywa chake na kisha kusema, Pili, usinifuatilie, achana na mimi kabisa. Maneno hayo yalimstua sana Pili, kwani hata mara moja hajawahi kutokea kuambiwa maneno hayo na Chitemo, hivyo hakutaka kukubaliana haraka na maneno hayo. Kwa nini Chitemo? Au kisa nimekustukiza mpenzi wangu? Basi naomba unisamehe kama nimekukosea. Sitaki ombi lako, naomba unielewe we dada. Mbona hivyo lakini? Sikutaki, sikupendi, toka kabisa, yani sitaki hata kukusikia. Popote pale utakaponiona, nione kama kituo cha polisi. La sivyo ukiendelea kuniganda, nitakufanyia kitu kibaya sana, aliongeza kusema Chitemo, kisha akaondoka zake. Pili alionekana kutoamini kile alichokisikia, na hapo machozi yalimtoka. Ukweli ni kwamba alimpenda sana Chitemo na alitambua fika Chitemo ndiye mtu pekee ambaye angemuoa, achilia mbali kumtoa bikra yake. Hapana, lazima nijue ni kipi hasa kilichompa ujasiri Chitemo mpaka kuniambia maneno haya, alijisemea Pili, ambako aliamua kuchukua uamuzi wa kumkimbilia Chitemo. Alipomfikia alisema huku akiangua kilio, Chitemo, Chitemo, mbona unacheza na hisia zangu?
Unajua bado sijakuelewa kile ulichokizungumza. Kwani nimekukosea nini mimi? Unataka nirudie kuongea ili unielewe, si ndio? Alihoji Chitemo kwa sauti kali. Pili hakujibu, aliishia kulia huku akisema, nakupenda sana Chitemo wangu, naomba usiniache Chitemo. Kumbuka wakati nakupa mwili wangu ufanye utakavyo, uliniahidi kuwa hutoniacha na utanioa. Chitemo hakujali chozi la Pili, zaidi aliangua kicheko, kisha akasema, unanipenda sawa, lakini mimi sikupendi. Ninayempenda ni mmoja tu hapa kijijini, sio mwingine bali ni Chaudele, mrembo wa kijiji. Nafikiri unamjua. Hivi ukimwangalia unaweza kujilinganisha na wewe kweli? Eh? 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 Wewe, emkuwa makini. Pili, laiti kama ungelikuwa mzuri kama Chaudele ningekuoa, lakini tatizo lako ni moja tu, huna uzuri wowote wa kukuweka hata ndani. Mwanamke gani hata nguo ya ndani kufua mara moja kwa mwezi? Ah, Chitemo, kweli unanitusi kiasi hicho? Leo mimi nimekuwa mchafu kwako, sikufai? Alihoji Pili kwa sauti ya kilio. Chitemo hakujali, aliondoka zake huku nyuma akimwacha Pili akimsindikiza kwa macho, mikono ikiwa kichwani, ili haji paji la uso wake likiwa limetapakaa machozi. Chozi la huba alilimwaga shauri ya mapenzi. Rasmi Chitemo akawa amevunja uhusiano wa kimapenzi na binti huyo aliyempenda kwa dhati. Chitemo alijinadi mtaani kuwa anachotaka ni kuvunja rekodi ya kijijini kwa kumuoa binti mrembo Chaudele baada ya vijana wengi kumshindwa hata kumsimamisha. Habari hiyo ilizagaa kijijini kote, wakati huo akitangaza vita kwa kijana yoyote atakayethubutu kusimama na mrembo Chaudele. Hakuna namna, nitakula naye sahani moja kijana yoyote nitakayemwona na Chaudele, bila kujalisha wanaongea nini. Kama mlishindwa akiwa bado hajatolewa kishika uchumba, basi naombeni mumwache kwa sababu tayari ameshakuwa mchumba wa mtu, alisema Chitemo wakati huo akiwa kijiweni saa za jioni wakinywa chai ya tangawizi. Taarifa hiyo ya Chitemo kutangaza ubaya kwa kijana atakayemtongoza Chaudele hatimaye ilimfikia mlengwa mwenyewe ambaye ni Chaudele, lakini hakutaka kuziamini haraka taarifa hizo. Hivyo alipiga moyo konde akiamini kwamba kama taarifa hizo anazozisikia zina ukweli basi atafahamu tu. Na siku si nyingi, jioni moja walikuja wale wazee kwa mara nyingine tena nyumbani kwa mzee Homo. Mzee Malekela aliambatana vyema na bwana Bidobido. Wananzengo hao walikuja kuchukua majibu ya barua walioileta siku kadhaa nyuma, huku moyoni wakiwa na matumaini tele, wakiwa na furaha kabisa kuwa binti huyo ataolewa na kijana wao. Lakini wazee hao kabla hawajakaribia nyumba ya mzee Homo, mzee Homo alikuwa kwa nje, aliwaona kwa mbali wakati wanakuja, na hapo mzee Homo aliingia ndani haraka sana, kisha akatoka na mkuki, na walipofika wazee hao akasema, hapo hapo mlipo, geuzeni nyuma, mrudi mlipotoka. Hakuna mke hapa, wajinga nyinyi, pumbavu kabisa, toka! Maneno hayo yalimstua mzee Malekela, aliguna kisha akahoji, hey, ina maana leo hii katugeuka? Kabla hajapata jibu mzee Malekela, mzee Homo aliwajia mbio, kitendo kilichowafanya kukimbia. Alipowafikisha mbali, alirudi huku njia nzima akiongea. Mzee Malekela na Bidobido walionekana kusafa baada ya kukimbia kwa umbali mrefu kulinganisha na umri wao. Ah, aise, sasa tufanyeje ndugu yangu? Alihoji mzee Malekela. Bidobido alishusha pumzi ndefu kisha akajibu, hapa cha kufanya hakuna, ila namsubiri leo kaka anarudi kutoka Nungwi.
Habari hizi mbaya nitamfikishia. Nasema hivi, mzee huyu lazima ajutie. Kama barua kapokea, basi asipoolewa binti yake ataolewa yeye. Nakwambieje, atakubali. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davista Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze, huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 0624 06 54 10.
Mambo vipi mdau wa Davista Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.